Na mimi najiuliza kwa tukio ambalo limetokea mchungaji wetu Mbarikiwa Mwakipesile kufungwa gerezani miaka 3, na kesi ambayo anatumiwa nayo ni uharamia, anaendesha taasisi haramu. Yani kanisa la Kikosi Kazi ni taasisi haramu, yani si wauza bangi, si ni majambazi, si ni uharamia gani? Yani hadi sielewi ni uharamia gani hapo, hajaongea. Sasa swali langu kwa wewe Spika Bunge Tulia Ackson, ambaye ndo mwakilishi wa wananchi wa jimbo lako Mbeya, swali langu la msingi kwa wewe Tulia Ackson ambaye ndo Spika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ndo mbunge wa Mbeya, wewe kama spika, kama mwakilishi wa wananchi, swala la Mbarikiwa kuhukumiwa miaka 3 jela, wewe unamjua Mbarikiwa? Kuna siku moja uliweka mkutano Mbeya, uliweka mkutano, walikuja wawakilishi wa Mbarikiwa Mwakipesile, akiwepo kiongozi mchungaji ambaye ni Robert. Alikuja pale kwenye mkutano, alitoa malalamiko kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inamhangaisha sana Mbarikiwa kwa habari ya usajili. Alitoa malalamiko pale hadharani, hata wa Mbeya mjini pale ni mashahidi. Hizo clip ziko mtandaoni mpaka sasa hivi kwa sababu zilikuwa zinashutiwa. Alitoa malalamiko kwamba kanisa la Mbarikiwa Mwakipesile lipo kwenye shida, anahangaishwa sana kuhusu usajili. Kama wewe mwakilishi wa wananchi, basi uliwakilisha hilo swala, usaidie kutoa mgogoro huo, kwa sababu hili kanisa halina shida. Na bila shaka kama hili kanisa na shida, mngetuma wapelelezi, mngetuma wapelelezi wakapeleleze kinachoendelea pale kanisani ni nini, wanafanya biashara gani zaidi ya ibada. Na bila shaka wapelelezi walienda, na ulivyopelelezi unaona tu ni ibada tu za kawaida, lakini bado haukutatua ule mgogoro. Ukasema naenda sijui nina ziara ya mkutano sijui Tunduma sijui wapi, kwa hiyo nikirudi kwenye ziara yangu nitaenda kusikiliza, nilifuatilie na nitaenda kutatua hilo tatizo. Lakini tangia pale ikawa kimya mpaka leo. Mimi swali langu kwa wewe Spika Bunge, Spika Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, je, hili swala uliishia wapi? Lakini pia najua una taarifa ya kwamba Mbarikiwa amehukumiwa miaka 3 jela. Je, kama wewe mwakilishi wa wananchi, hili swala wewe mwakilishi wa wananchi, hili swala umelichukuliaje? Je, katika hili ukimya wako huu hujalitolea ufafanuzi popote, hujaliongelea popote? Huyu mtu wako, huyu mwananchi wako anahukumiwa, hujaongea popote, na wewe ndio mwakilishi wa wananchi. Swali langu la msingi, je, wewe kwa huu kimya tukueleweje bwana Spika Bunge? Mheshimiwa Spika Bunge, tukueleweje Tulia Ackson kwamba hili swala wewe uko nyuma yake? Swala la msingi, je, wewe uko nyuma yake? Na kama uko nyuma yake, yale malalamiko umeisha wapi? Au umeyapotezea tu? Umeyapotezea tu yale malalamiko? Je, kwa kuhusu kwamba Mbarikiwa amefungwa gerezani, hizi taarifa hauna? Na kama unazo, je, wewe sauti yako ni ipi? Umebariki hii kifungo chake au wewe ndo uko nyuma yake? Je, na kama uko nyuma yake, ni ukatili gani, ni uharamia gani ambao Mbarikiwa ameufanya? Jambo la pili, Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama unayesema mama, nasikia vilio vya watu, lakini pia ni mama mwenye uchungu kama mama wengine. Baba yetu Mbarikiwa yuko gerezani mpaka sasa hivi, amehukumia miaka 3 na siku 14 gerezani. Huyu ni mchungaji, ana matawi mengi kwenye nchi ya Tanzania na iko dhahiri, kila mwananchi anajua popote ambapo lipo kanisa la Kikosi Kazi, kila mwananchi anajua, anaweza kaa shahidi. Swali langu ni la msingi ni kwamba je, hili kanisa limefungiwa, hili kanisa lipo kwenye shida, mchungaji yupo gerezani miaka 3 na siku 14. Huyu ni mchungaji anatuhumiwa kwamba kanisa lake anaendesha taasisi bila kusajiliwa na hii taasisi ni haramu. Uharamia uko wapi? Uharamia kwenye kanisa, kwenye uharamia wa kanisa uko wapi? Je, Mama Samia hauna hizi taarifa kabisa? Na kama hauna, kama hizi taarifa we hauna kuhusu kufungwa kwa Mbarikiwa Mwakipesile, mchungaji ambaye ni mwimbaji pia wa nyimbo za Injili, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ni mchungaji na ndo askofu mkuu wa kanisa la Kikosi Kazi cha Injili, amehukumia miaka 3 jela. Wewe kama rais hauna hizi taarifa? Na kama hauna, je, wangapi wanakutana na mabaya ya aina hii wewe ukiwa hauna taarifa na wewe ni kiongozi wa watu hawa? Spika Bunge, wewe hizi taarifa unazo, je, umemfikishia Mama Samia? Na kama hili swala umeona kwako ni gumu, ulimfikishia Mama Samia? Kwa sababu taarifa unazo, Unazo, hili ni jimbo lako, huu ni mkoa wako, na huyu anayeteseka ni mwananchi wako, ni mtu wako. Watu wa Mbeya wanaoteswa ambao baba yao amefungwa jela ni watoto wako. Huenda moja watu wengi walio wanao washirika Mbarikiwa ni watu ambao walikupa kula wewe ukawatetee, lakini hata kama hawakukupa kula, tufanye wewe ni mwakilishi wa wananchi. Je, swala la Mbarikiwa wewe umeliwakilishaje kwa rais? Umemwakilishaje? Na kama swala la Mbarikiwa, mtu mkubwa kama huyu, mtu mwema kama huyu, ukubwa wake ni kazi alizofanya, sio ukubwa unaojua wewe, sio ukubwa mnaojua nyinyi, ukubwa kwa watu wengi nyuma. Ukubwa wa kazi alizofanya. Hapo tunajua kazi aliyofanya. Majambazi wengi wako hapa walishaacha ujambazi kwa sababu ya Injili Mbarikiwa, kwa sababu ya gharama zake. Amehubiri Injili mkoa wa Mbeya, hakuna mtu ambaye hamjui Mbarikiwa, hakuna mahali ambako hamjui Mbarikiwa. Sasa huyu mtu amefungwa, wewe Tulia Ackson unajua. Je, kama mwananchi wako umemwakilishaje kwa rais? Umemwakilishaje? Mimi ni mtu wa Mungu, nauliza haya. Huu ni babangu, madhira yanayomkuta huu ni babangu, uchungu ninao. Uchungu na ni baba yangu aliyenisaidia mimi kuacha kujichua. Nilikuwa napiga punyeto, nilikuwa nasali, nilikuwa mzee wa kanisa, nilikuwa katibu wa vijana, lakini bado nilikuwa najipigia mipunyeto, nilikuwa nina mitamaa, nilikuwa naishi kwa madeni, lakini kwa sababu ya makemeo na ukali wa Mbarikiwa nilipomsikiliza, nimeacha kabisa kujichua, nimeacha mimadeni. Sasa sina mimadeni kwenye mavikundi mavikundi, sina mimadeni, sina mitamaa, wala sijipigii punyeto. Hizi zote ni kazi amefanya Mbarikiwa. Majambazi wengi walishaacha miaka mingi. Watu wa Mbeya ni mashahidi. Swala langu la msingi liko hapo kwa wewe Tulia Ackson. Kama mwakilishi wa wananchi, umemwakilishaje swala Mbarikiwa? Na kama Mbarikiwa umenyamaza hivi, ambaye wewe ndo mwakilishi wake, je, ni watu wangapi wanalia vilio vinavyozidi vya Mbarikiwa, labda kuuliwa, kuuawa, kufungwa pasipokuwa na kesi za msingi? Je, ni watu wangapi tu wanateseka na kulia hivyo, halafu wamenyamaziwa kimya, na wewe mwakilishi wao umenyamaza kimya? Kama baba yetu ambaye ni mtu mkubwa kwa kazi alizofanya anafahamika, kilio chake kiko dhahiri, kilio chake kiko dhahiri, na alikuambia pale kwenye jukwaa siku zile umekuja pale, na hizi video ziko mtandaoni, umenyamaza kimya mpaka sasa hivi. Je, ni watu wangapi ambao ndo wa chini zaidi ya baba umewanyamazia huku chini? Je, tuamini nyinyi ni viongozi mnaowakilisha wananchi au ni nyinyi ni viongozi mnaowakilisha matumbo yenu? Hao ni maswali yangu. Kama ni viongozi mnawakilisha wananchi, mbona hivi vilio vya wananchi ni kama una yani ni kama uoni, ni kama usikii, yani ni kama hata wewe kwenye mitandao ya kijamii upitagi, ni kama hata malalamiko wewe unasahau tu, mtu akishalamika hapo hapo umeshasahau. Je, ni watu wangapi wanateseka na kulia mithili ya baba yetu Mbarikiwa, umenyamaza kimya? Kwa sababu kama baba anayefahamika hivi amenyamaziwa kimya, je, watu ambao wako chini ambao hawafahamiki kabisa? Mimi ni maswali yangu hayo. Je, Mama Samia, kama una hizi taarifa ya kwamba Mbarikiwa amefungwa, ni mchungaji, ni askofu, ana watu wengi, amesaidia watu wengi, mambo yote yako dhahiri, yako hadharani, umenyamaza, hujatoa tamko lolote. Je, tukueleweje mama? Una uchungu na watu wewe? Una uchungu na Watanzania? Wewe ni kiongozi wa watu kabisa, watu wenye haki. Unapenda watu walio wema kweli? Unapenda watu wasiopenda mabaya kweli? Unapenda watu wanaohubiri injili iliyonyoka kweli? Kwa sababu wapo manabii na mitume wanauza mafuta, wanauza vitu vya kitapeli, wanatapeli watu, wanahamasisha watu wasifanye kazi, waishie tu kusubiri miujiza, wanaisha tu kwa mijamaa tu vihuni vihuni. Wapo manabii wanakusanya tu watu, wanaambia Mungu atakubariki kimuujiza. Manake wanawalemeza watu wasifanye kazi, wanategemea tu Mungu atashusha vitu. Lakini baba yetu anahubiri injili iliyonyoka, anatufundisha kanuni ya maisha kufanikiwa ni kufanya kazi kwa bidii, kuwa makini kwa matumizi, uwe mwaminifu, usimwonee mtu mwingine, uwe ni askari, uwe ni nani, uwe ni mwenye cheo chochote, usimwonee mtu mwingine. Mungu anashusha baraka kwa kazi unazofanya. Lakini wapo vibaka ambao wanawaambia watu wategemee tu muujiza kutoka kwa Mungu, na ni wauni wengine tunaishi nao, ni wauni mitaani, wamejaa madeni, michafu, wazinzi, mikahaba, tunaishi nao, tunawajua. Lakini hao wamepewa usajili. Lakini taasisi na kanisa la Kikosi Kazi cha Injili yenyewe ni haramia. Uharamia uko wapi? Uharamia uko wapi? Kuanzia Mama Samia ambaye hizi taarifa unazo, lakini pia hata rais Mama Samia hizi taarifa anajua unazo. Spika Bunge Tulia Ackson hizo ndo uhakika nazo. Lakini nauliza swali, je, Mama Samia wewe hauna hizi taarifa? Na kama unazo kwa nini umenyamaza? Au kwa sababu yeye ni Mkristo? Au kwa sababu yeye ni Mkristo? Mimi ni swali nauliza. Kwa sababu kwa huu kimya, madhira yote leo mkuta baba ni miaka mingi amehangaika kufuatia usajili, hamtaki kusajili, amehangaika kwa kila namna, amehangaika, amehangaika, gharama ametupa nyingi za kwenda nenda rudi nenda rudi nenda rudi, wamemzungusha kwa sababu ya kuomba usajili. Mwisho wa siku umekataa. Leo hii anafungwa mahakamani.
Eti taasisi yake haijasajiliwa, hii ni taasisi haramu. Uharamia uko wapi mama? Uharamia uko wapi Mama Samia? Uharamia wa kanisa la Mbarikiwa uko wapi? Mtuweke wazi ili tuwe tunajua. Hata pia jamii hiyo inajua, kwa sababu jamii inajua baba yetu amefungwa, inajua vitu alivyokuwa anafanya baba, inajua viko hadharani. Lakini kama ni uharamia amefanya, muongee uharamia uko wapi? Zaidi ya kukataa nyinyi kusajili kanisa lake, uharamia uko wapi? Uharamia uko wapi? Tunapeleka na wapi wa Tanzania? Mnapeleka wapi? Mnapeleka wapi nchi? Mama Samia, unapeleka wapi nchi? Kama hizi taarifa unazo, umenyamaza kimya. Kama hizi taarifa zimekufikia, umenyamaza kimya. Kwa sababu Tulia Ackson spika wako anazo taarifa, anajua. Lakini hata kama hauna, ina maana nyinyi hampitiagi mtandaoni. Hampitiagi mtandaoni, matusi tu ndo mnasikia. Kwa sababu mtu akitukana leo ainuka tukane rais, haraka sana umesikia. Haraka sana, yani dakika za kuhesabia mmeshapewa taarifa. Kuna mtu kukatukana Mama Samia, kuna mtu katukana, lakini vilio vya watu wanavyolia kama baba yetu anavyolia leo hii, yuko mahakamani, yuko gerezani, ameshahukumiwa. Hivi vilio vyote mtandaoni, kelele zote mtandaoni, jamani tunaumia, jamani tunaumia, jamani huku mtu amekataliwa usajili, jamani ameimba nyimbo, amehubiri, amefanya nini, kila njia amewatafuta kwenye simu. Akina Tulia, mnajua taarifa, mmepewa malalamiko, mmenyamaza. Je, kwa sababu ni Mkristo mama, kwa sababu ni Mkristo ndio maana umenyamaza? Hilo ni swali langu. Kwa sababu je, ni Mkristo? Kwa sababu malalamiko yote aliyotoa hujaitoa tamko kama rais, hujaitoa tamko. Lakini kiongozi inabidi wewe utoe tamko, hata kama wadogo wadogo wanakuletea taarifa za uuni za uongo, ungefanya uchunguzi wewe mwenyewe, kwa sababu ni mwananchi, lakini pia ni mchango mkubwa katika jamii. Amesaidia watu wengi, amegeuza watu wengi matabia zao, amefundisha watu wengi, jamii ya watu wengi wengi wengi. Hakuna mtu ambaye hamjui, hakuna mtu ambaye hamjui. Mbeya hii Mbarikiwa wa kunyamaziwa hivi, na wewe Tulia Ackson upo mwakilishi wa wananchi. Unawakilisha wananchi gani? Unawakilisha wananchi gani? Au wananchi tu wanaokusifia ndio unaowakilisha? Mama Samia, hizi taarifa hauna kwamba baba yetu amefungwa? Hauna taarifa kwamba mchungaji amenyima usajili miaka mingi na umempa na kesi, unaendesha taasisi ya haramia? Ni haramu, haramu amefanya nini? Mama, hauna taarifa hizi? Hauna taarifa mama, hauna taarifa. Na kama hauna taarifa, mbona matusi mkitukana mnasikia haraka? Mbona mtu akiimba nyimbo ya matusi mnasikia haraka? Je, hizi taarifa ya baba kufungwa hamjafanya uchunguzi, hamna taarifa, mbona matusi mnasikia haraka? Hilo ni swali langu. Matusi mtu akitukana haraka sana umebeba. Oh, unatumia umemtukana rais, umemtukana sijui nani, umemtukana mbunge, si umeimba nyimbo ya uchochezi. Mbona malalamiko hamsikii mkatoa matatizo, mkatatua matatizo? Tulia Ackson, unazo taarifa? Alikuja baba, alikuja, alituma mtu, alikuja mchungaji nani Robert alikuja kwenye mkutano huko unafanya Mbeya, alikuja. Malalamiko haya unayo, hizi taarifa unazo. Leo hii baba mpaka nafungu umenyamaza kimya, unasema wewe mwakilishi wa wananchi. Unawakilisha wananchi gani? Tulia Ackson, unawakilisha wananchi gani? Baba yetu Mbarikiwa amefungwa, umenyamaza kimya, unawakilisha wananchi gani? Au unawakilisha wananchi wanaokusifia tu? Mimi ni swali nauliza, unawakilisha wananchi gani? Kwa sababu wananchi wanaolalamika na kuomba msaada, serikali msikie. Ameomba usajili wamekataa, ameomba usajili wanamzungusha. Nenda rudi, nenda rudi, nenda rudi, mpaka leo mmefungwa, amepeleka nani magerezani, ameshafungwa, anaendesha taasisi ya haramia. Uharamu wake uko wapi? Mbona matusi mnasikia, mkitukana mnasikia, lakini je, malalamiko kama haya hamsikii? Hamsikii, hamsikii malalamiko kama haya hamsikii. Baba yetu amefungwa, aliomba usajili mmekataa, mmemzungusha, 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 mmempa kesa, anaendesha taasisi ya haramia. Uharamia uko wapi? Mimi nauliza, je, hamsikii malalamiko? Au mnasikia tu wakiwatukana na wanaowasifia ndio mnawatukana? Ndio mnawasikia? Maana ukitukana tu haraka sana umekamatwa. Nini wamesikia? Hata kama utukana mtandaoni wanasikia. Ukimsifia tu wanasikia kwamba mnaupiga mwingi, mnasikia wanaowasifia. Lakini wakitoa malalamiko, mtusaidie hapa, nyie wawakilishi wetu, nyie mnajiita wawakilishi, mtusaidie hapa, mtuwakilishie hapa, tunalia hapa, hamsikii. Je, mama, kwa sababu wewe ni Muislamu, kwa sababu mchungaji aliyefungwa ni kwa sababu askofu aliyefungwa, kwa sababu yeye ni Mkristo ndio maana umenyamaza? Utoe tamko tusikie. Lakini Tulia Ackson, unawakilisha nani? Unamwakilisha nani? Unamwakilisha mtu aina gani? Anayetukana tu ndo unamsikia na anayekusifia, lakini anayelalamika na kuomba msaada usaidie, utoe tamko kama spika. We hivyo hausikii, hausikii vilio, mnasikia tu wanaocheka na wanaowatukana ndo mnasikia. Hao ni maswali yangu. Lakini waambie, kokote mnakopeleka taifa, kokote mnakopeleka nchi, kokote mnakopeleka nchi, ipo siku Mungu atashusha pigo. Ipo siku Mungu atashusha pigo, kwa sababu ukaidi wenu umefika juu sana. Ukaidi wenu umefika juu sana. Yeyote anayekosoa hamtaki kumsikia, hamtaki kilio chake kusikia, hamtaki kusikia malalamiko yake.
Hii ni kwa sababu anakosoa maovu na mabaya mnayoyafanya, ndio maana anajifanya msikii. Lakini bado maswali yangu nasubiri majibu. Mama Samia na Spika Bunge, je, kwa nini mmenyamaza? Madhila yote yaliyomkuta baba yetu mmejifanya kama muone. Kwa nini mmenyamaza? Je, nyinyi mnasikia tu matusi na mtu akiwasifia tu ndo mnasikia, na mtu akiwatukana tu pa mmeshamkuta, lakini akitoa malalamiko, akiomba usajili hamsikii, akiomba usajili hamsikii, anachokihubiri mnasikia, anaendesha taasisi mnasikia, ila anaomba usajili hiyo hamsikii. Mtatue kwa nini asajiliwe hamsikii. Mnakolipeleka taifa, Mungu atakuja walipe sawa sawa na ubaya mnaofanya.